Hali gani na karibu mtazamaji wa 2genda Online TV katika update za michezo. Kupitia ukurasa rasmi wa mabingwa mara tatu wa Tanzania na wawakilishi pekee wa ligi ya mabingwa Afrika Simba wametuma maombi CAF kufanya uchunguzi kuhusu klabu ya Al Merrikh ya Sudani kuwatumia wachezaji wawili waliofungiwa na shirikisho la mpira wa miguu la Sudan wakati wa mchezo wao uliochezwa Marchi 6 mwaka huu mjini Khartoum. Wachezaji hao ambao waliojumuishwa ni pamoja na Ramadhan Ajab na Bakhiet Khamis ambao walifungiwa na chama cha soka cha Sudan Football Association kwa muda wa miezi 6 kutokana na kila mmoja kuwa na mikataba na vilabu viwili tofauti. Kama ombi la Simba la kuishtaki Al Merreikh kuwatumia wachezaji wawili ikipokelewa na CAF, basi Simba itakuwa imejizorea alama 9 katika msimamo wa kundi A. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa matukio na habari mbali mbali.